Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio wa kuchezewa. Yani chezea watu wengine, lakini usichezee masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatoka katika Uislamu mara moja. Hiki kikundi ambacho nilichonacho mimi nakiamini 100% imani yao ni thabiti, imani yao ni ya sawasawa. Endapo ukikiangamiza kikundi hiki nilichokuwa nacho, akiwepo Abubakar, Umar, Uthman, Ali na wengineo, kama utakiangamiza kikundi hiki, kwa kweli katika ardhi hapa hakutoabudiwa kitu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatoa tazkia kwamba masahaba ni watu wa namna gani. Masahaba wa Mtume walishapanga vita vya kwenda kuwapiga baadhi ya makafiri katika eneo la yule sahaba aliyopigana vita vya Badri. Alipogundua yule sahaba kwamba jamaa zake wanakuja kupigwa au tunakwenda kuwapiga sisi, kwa ile huruma na shafaka aliyokuwa nayo akaandika barua kuwatonya baadhi ya jamaa zake. Bwana, tunakuja huko, anzeni kuingia mitini, kimbieni tusije tukawakuta huko. Akampa mwanamama mmoja barua, wahi ukashuka, katumwa Ali bin Abi Talib, nenda sehemu fulani utamkuta mama mwenye sifa 1 2 3, huyo ana barua ya fulani kwenda kuwashtua makafiri kule. Kafika Ali bin Abi Talib, kamkagua mama hana chochote, akasema mwisho, lakini wama yantiqu anil hawa, Muhammad azungumzi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa ni kwa wahi. Huyu mama atakuwa anayo barua. Kisha akamtolea ukali, nitakuvua nguo moja hadi nyingine. Mtume hawezi kuzungumza kitu cha uongo, nipe barua. Akaifungua nywele zake, akafumua nywele zake, alichomeka kwenye nywele, kisha akampa Ali, akarudi nayo. Kilichotokea sasa hapo, masahaba wale wakubwa wote wamemzunguka yule sahaba mwenzao mkubwa, wakimuomba Mtume, ya Rasulullah, nipe ruksa nadriba unqa, nikate shingo yake mara moja, mnafiki huyu. Angalia Mtume aliyozungumza. Kwanza alimuuliza, bwana, kwa nini umefanya namna hii? Kwa nini unatusaliti? Akamwambia, kwa kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sijafanya hivyo kwa ajili ya kukusaliti, bali shafaka, huruma ya familia yangu, japo kuwa ni makafiri, lakini bado nina huruma nao, na niliwatonya hawa peke yao, ndio nia yangu ya Rasulullah ilikuwa hivyo. Na mtume anauliza, lakini anajua kashaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba amechachamaa, tunataka kukata shingo. Akamwambia hapana, usifanye hivi. Huyu amepigana vita vya Badri, huyu aliyofanya kitu kama hiki kapigana vita vya Badri, na vita vya Badri Mwenyezi Mungu amewasamehe wote walioshiriki katika vita, vyovyote watakavyofanya wameshasamehewa hao watu. Mimi sitakuwa na ushujaa wa kuweza kumkata shingo mtu kama huyu ambaye Mwenyezi Mungu ameshawasamehe. Sasa leo wewe sijui ni nani ambaye utakuwa una ushujaa mkubwa wa kuweza kupambana na watu kama hao. Ndugu zangu katika imani,